Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Safi, karibu. Poa, mambo. Nini? Haiwaki. Ah,
Anaweza kutimiza ndoto yao. Na tunaona kwamba Daudi alikuwa ni kati ya watoto wa Mungu, na Sauli akaanza kushindana naye.
Rahisi tu, tutaitengeneza.
Sauli aliposikia Daudi amepakwa mafuta na aliposikia kwamba Daudi anaandaliwa kuwa mfalme na watu wanamwimbia wanasema hivi, Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000.
Sawa karibu sana. Sawa.
Akasema kama ni mfalme Sauli, wamenipa 1,000 na Daudi wamempa maelfu 10, na gani Mungu ana ufalme, manake anakubaliwa zaidi. Kwa hiyo Daudi tunaona kwamba yeye mwenye kaanza kumtafuta Daudi na kwa kuwa ni Mungu aliyempaka mafuta Daudi kwa kumtumia nabii Samueli, alimwambia Samueli, mafuta mimi Shauli nimemkataa, nenda kampake mafuta nani Daudi mtoto wa Yese.
Kidogo sawa.
Kwa hiyo kama ni Mungu aliyempaka Daudi mafuta, kumpaka Daudi mafuta, wewe ni mafuta mara ya kwanza kabisa Daudi amepakwa. Kumbuka alikuwa porini ameenda kuvuta mtoto, anachunga kondoo za baba yake. Kwa hiyo alipokuja alikuwa ni kijana mdogo ambaye ndiye wakati huo kijana wangu
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.